Mnamo tarehe 11 mwezi wa 8 2019 majira saa 2 usiku kijiji cha Mbinga Mwarule wilaya Songea vijijini ya mkoa wa Ruvuma alikamatwa Deo Mapunda ambaye ana umri wa miaka 32, kabila Matengo, kwa tuhuma ya kujifanya mganga wa kienyeji anayeweza kufufua watu waliokufa. Hata hivyo, chanzo cha taarifa kinaweza kwamba mganga huyo tapeli alifika kijijini hapo akiwa na wenzake wawili na mmoja pamoja na jeneza akidai anatibu na kufufua watu waliokufa. Ndani ya jeneza hilo alikuwepo mwenzake aliyetambulika kwa jina la moja la Abdul, kwa lengo la kuwaaminisha watu kuwa aliyopo ndani ya jeneza ni marehemu na ana uwezo wa kumfufua. Baada ya kufanya mambo hayo ya udanganyifu, aliyekuwepo kwenye jeneza aliamka na kusimama, japokuwa alikuwa hawezi kuongea, kitendo ambacho kiliashiria kuwa mtu huyo alifufuliwa na kuwekwa nyuma ya nyumba, akihakikishia kuwa ifikapo saa 6 usiku mtu huyo angeweza kuongea. Baada ya kitendo hicho, wananchi walienda nyuma ya nyumba hiyo na kugundua kuwa mtu huyo ametoweka katika mazingira ya kutatanisha, ndipo walipogundua kwamba huyu mganga ni tapeli. Hata hivyo, wananchi waliamua kumkamata na kuchoma jeneza lile ambalo lilikuwa amekuja nalo na kisha kufanya mawasiliano na huyo mtu amekamatwa na kufikishwa kituo cha polisi. Na baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi, anakiri kwamba alikuwa anajifanisha kwamba ana uwezo wa kufufua, lakini uwezo huo wa kufufua hana, na kwa nia yake ilikuwa ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.